Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.
Amani imetawala, nchi inaongozwa na mama.
Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo, mama anayewafikia wananchi wake iwe kwa miguu, magari ama usafiri wa anga. Rais wetu Samia Suluhu Hassan mara baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa Mwanza akaanza safari ya kuelekea katika viwanja vya Msalaba Mwekundu Kisesa wilayani Magu. Kama mnavyojua, mama ni kipenzi cha wengi. Hakusita kuzungumza na wananchi wake waliojitokeza kwa wingi kumlaki.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwanza hoye!
Furaha isiyo kifani kaibuka kutoka kwa wanamwanza mara baada ya rais wetu Samia Suluhu Hassan kuahidi kutekeleza ahadi ya ujenzi wa barabara yenye urefu wa kilomita 12 iliyotolewa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Kuna ahadi ya mheshimiwa mpendwa wetu marehemu ya barabara kilomita 12.4. Ni waahidi tunakwenda kuifanyia kazi. Tutaleta mkandarasi, atakuja mkandarasi wa kufanya upembuzi yakinifu kabla kwenda kwenye ujenzi wa hiyo barabara.
Mama yetu hajawasahau wafanyabiashara kuhusu kujengewa masoko bora ya kisasa.
Najua changamoto za soko lile ambalo halmashauri inawatoza wafanyabiashara kiwango kikubwa cha kodi. Najua hiyo ipo hiyo changamoto, naelewa mkuu wa wilaya ameanza kuishughulikia na namtaka mkuu wa wilaya aendelee kuishughulikia ili imalizike.
Hakika tunazidi kukuelewa rais wetu Samia Suluhu Hassan, mama wa vitendo. Tena hapa wana Mwanza tumuelewe kweli kweli, rais wetu anataka kulifanya jiji la Mwanza kuwa kitovu kikuu cha biashara kwa nchi za maziwa makuu. Oh, Mwanza.
Nitarudi tena Mwanza. Remmy Ongala aliimba Mwanza oh Mwanza. Nitarudi tena Mwanza.
Mwanza oh Mwanza oh. Mwanza mji mzuri oh. Mzuri sana Mwanza. Mwanza tutarudi Mwanza oh. Tutakuja tena Mwanza. Mwanza tutakuja tena oh.
Hakika kazi inaendelea.